Kwa mara nyingine tena Dudu Baya ameweza kutuwekea wazi ama kufichua siri nzito iliyopo kati ya Chief GodLove pamoja na Pipijojo. Awamu hii sio siri ambayo ina manufaa kwa hao wote wawili, bali ni kile ambacho Dudu Baya ameweza kukiita kwamba kina maslahi kwa upande wa Chief GodLove, huku Pipijojo akipotea kabisa na akisema kwamba kama mambo yakiendelea kuwa ya sirisiri hivi, basi huenda hata Pipijojo likaja kumkuta kama lile ambalo liliweza kumkuta yule mtoto aliyekuwa anafahamika kama mtoto Gerson ambaye alifariki kule mkoani Dodoma. Of course tunafahamu lilikuwa ni tukio ambalo lishawahi kutokea huko nyuma la yule mtoto Gerson kufariki, na alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Chief GodLove, alafu mazingira yake ya kufariki zaidi kama alikuwa ni ya kutatanisha hivi. I hope mtakuwa mnakumbuka sana. Sasa Dudu Baya amekuja kutusanua juu ya kile ambacho mpaka sasa hivi Chief GodLove ambacho ameweza kuanza kukifanya kwa huyu msanii wake kwa maana ya Pipijojo, na tukio la kwanza kashampiga tayari, alafu anasema kwamba kuna mengine kama manne yanafuata kama huyu mtoto wa kike hatojipanga ama hatosanuka mapema kuelewa kwamba ni mchezo gani ambao anachezewa na Chief GodLove mpaka kupelekea hatua Chief GodLove anakuwa na anaonekana na magari. Ijapokuwa moja ya kitu pia kingine ambacho ameweza kusema ni kwamba anasema yani hiki ambacho Chief GodLove anakifanya kama makafara anayafanya katika wakati ambao matajiri ndio ambao wanamtuma aweze kufanya hiki ili mwisho wa siku naye aweze kuingia katika peak ya utajiri na vitu kama hivyo hapo hivi. Sasa before sijakupa hii update, naomba nikukumbushe hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utaniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa kama ambavyo nimeweza kukusanua bwana, Dudu Baya amekuja kutupa hii update kuhusiana na kile ambacho Chief GodLove mpaka sasa hivi kipo kwa upande wake na anakifanya kwa siri siri sana kwa msanii wake. Wengi tumeona. Kiufupi ni kwamba Chief GodLove yuko na Pipijojo, ambapo amewasanua wengi kwamba yule ni msanii wake, ni mtoto wake na vitu kama hivyo. Lakini ukweli na uhalisia juu ya kile ambacho ameweza kuja kukisema Dudu Baya, ametusanua kwamba kilichopo pale kati ya Chief GodLove pamoja na Pipijojo sio masuala ya kumkuza Pipijojo aweze kuwa msanii mkubwa, bali kuna siri nzito ambayo iko nyuma ya pazia. Nikukumbushe kidogo, tunakumbuka ile tukio ambalo alisema juzi kati hapa Mwijaku kuhusiana na kwamba huyu mtoto wa kike aliwahi kuwa na ujauzito alafu ikatokea miscarriage, yani ujauzito kuharibika. Sasa lile tukio inaonekana kwamba ni la kweli, na Dudu Baya akaja kutusanua na kusema kwamba ile ilikuwa ni tukio la kwanza kabisa ama hatua ya kwanza kabisa ya target ya Chief GodLove kuweza kukamilika kwa huyu mtoto wa kike, na inasemekana kwa mujibu wa Dudu Baya kwamba jamaa ametarget kuweza kuchukua vichanga ambavyo vikiwa bado tumboni, yani zile mimba changa 5 kutoka kwa huyu mtoto wa kike kabla mambo mengine hayajaja kuendelea, na anasema kwamba huu ndio mpango mzima ambao upo kwa Chief GodLove. Kwa hiyo anasema step ya kwanza kashaipiga kwa ile miscarriage ambayo iliweza kutokea kwa huyu mtoto wa kike, ile mimba ambayo alikuwa nayo imeweza kutoka, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona huyu Pipijojo ni kama vile amekuwa kama vile yupo kimya sana, kumbe kuna siri kubwa ambayo ipo ambayo inaendelea na yeye hajui kwamba sababu kubwa ni ipi. Na Dudu Baya pia akatusanua kwamba kile kilichotokea kipindi kile kwa yule mtoto Gerson ilikuwa ni plani ambazo Chief GodLove alikuwa nazo, na ni moja tukio ambalo lilitokea sio kwa bahati mbaya, bali ilikuwa ni kwenye mpango wa kuelekea katika hatua ambazo mpaka sasa hivi tunaona Chief GodLove yupo. Kwa hiyo kuwa na Pipijojo ni target nyingine pia ya kuzidi kujitanua zaidi, ambapo akikamilisha basi huenda akazidi kung'ara zaidi tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakimfikiria. So sijataka kuzungumza mengi zaidi, mimi nimekupa nukuu hiyo hapo hivi juu ya kile ambacho ameweza kutusanua. Huenda kikaa kina ukweli au kinaweza kaa ni dhanio la kwamba inaweza ikawa hilo swala lipo, lakini comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Ninachohitaji tuambie chini ya hii video hapo kuhusiana na hiki ambacho Dudu Baya ameweza kutusanua, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali kwenye video zinazofuata. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.